Amina.
Wanapofunguliwa, wewe uliyesababisha kanisa kuwepo, baraka zinakufuata.
Ndio. Amina. Haleluya.
Haleluya.
Amina.
Ongeza makofi tena mbele za Yesu.
Kanisa, makofi kwa Yesu.
Mpigie Yesu makofi.
Haleluya, haleluya.
Baraka zinatafutwa wapendwa.
Amina.
Baraka zinachuchumiliwa.
Haleluya.
Sio tu ulete kichwa chako kila siku.
Ndio.
Baba kiuno. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Nimpigie Yesu makofi.
Chapa makofi kanisa.
Haleluya.
Amina.
Ongeza makofi tena mbele za Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Kila wakati uko nyumbani, baba, nasikia juu ya bati panagonga.
Amina. Baba.
Mbona hujamwambia baba nimekuingizia vocha ili uombee wagonjwa? Acha ubinafsi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mali na dhahabu ni vya nani?
Vya Yesu.
Ni vya Yesu.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kama nimekugonga, hiyo tutaelewana baadaye.
Ndio. Baadaye.
Mwanzo 28:20-22.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 20 hadi ule wa 22.
Ndiyo.
Nitaenda kusoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndiyo.
Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Ndiyo.
22 na mwisho, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakaponipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Haleluya.
Amina.
Anasema ni maneno ya Yakobo, ni maombi yake.
Amen. Yakobo.
Anasema ukinipa nikila, nikishiba, nikivaa, nikirudi nyumbani kwa baba yangu salama, ndio hapa nitaweka jiwe, na katika nitakachopata sehemu ya 10 nitakutolea wewe.
Ndio. Amen. Amina. Ndio. Kabisa. Amen. Ya 10. Haleluya.
Hata leo si tunatoa fungu la 10. Ina maana huyu anaendelea kutoa fungu la 10.
Amina.
Ndicho tulichokiiga hicho, kama mnaelewa.
Kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kwa sababu haya tunayoyafanya sisi, haya tunayoyafanya Sila, ameyapata kwenye maandiko matakatifu.
Ndio. Amina. Kabisa.
Huyu ni Yakobo, anamwambia Mungu, ukinisaidia chakula, ukinipa mavazi, nikirudi kwa baba yangu salama, nitakutolea sehemu ya ngapi?
Yakobo. Amen. Ndio. Amina. Amen. Ya 10.
Ya 10. Na leo si ndio inaendelea hiyo?
Haleluya. Amina.
Ndio inaitwa fungu la 10.
Ndio.
Ina maana huyu aliweka nadhiri, ukinipa nikishiba.
Yakobo. Ndio.
Ina maana hii nadhiri asingeiondoa, angepata matatizo.
Amen.
Hii nadhiri asingeiondoa, isingekuwepo mpaka leo.
Kabisa. Amen. Kabisa.
Hii nadhiri asingeiondoa, tungekuwa mpaka leo hatutoi fungu la 10.
Ndio. Amina.
Lakini kwa sababu aliyeianzisha aliitimiza.
Amen. Haleluya.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Wewe unataka tu vya rahisi rahisi. Yesu nisaidie. Wewe mbona umsaidie? Kwani hujui Yesu anavyovihitaji?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unapotaka kitu kwa Yesu nao utoe.
Haleluya.
Ushawishi.
Amen.
Sio tu unataka vya Yesu tu.
Nijaribuni.
Jumanne unataka vya Yesu.
Amen.
Ijumaa vya Yesu.
Ndio.
Jumapili kama leo vya Yesu.
Amina.
Wao utampa lini?
Yesu.
Watu hata sadaka ya Sabato ambayo haina kiwango.
Amina. Ndio.
Ukiita sadaka amekaa kwenye kiti.
Amen.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Kuna vitu vya ahadi.
Amina.
Fungu la 10 mpaka upate katika mapato yako.
Amen.
Inawezekana hujapata mwisho wa mwezi bado.
Kabisa.
Lakini Sabato ni sadaka ya kawaida.
Sabato.
Maandiko yanasema usiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu.
Ndio. Amen.
Ina maana maandiko yamekataza.
Kabisa.
Sio mimi nasema usije kama hauna hela ya sadaka.
Hapana.
Ni maandiko.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Usiende nyumbani mwa Yesu mikono Wewe jibidishe.
mitupu.
Hata 1000 imekushinda jamani. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili.
Amen.
1000. Kama unaona imekushinda, si ujaze fomu uende kwa baba.
Amen.
Akuchunguze, akuangalie.
Kabisa. Amina.
Una mkosi gani?
Ndio.
Hauna hata rafiki wa kumwambia leo naenda kanisani.
Amen. Amina.
Leo sina nauli.
Ndio.
Leo sina sadaka. Ina maana sura yako imekuwa ni ya kinyago.
Amina. Kabisa.
Yeyote unayemwambia hakuelewi.
Amina.
Au wewe mwenyewe tu una roho ya ubinafsi.
Amina.
Unataka vya Yesu tu.
Ndio. Kanisa, sijui kwa nini uchapi makofi hapo ulipo. Haleluya. Wakati mioyo yetu inaponywa.
Haleluya.
Amina.
Tumtolee Yesu sadaka.
Amen.
Turudishe shukurani kwa Bwana.
Yesu.
Yesu akikuponya, Yesu akikupa biashara, Yesu akikupa fedha, rudi madhabahuni useme nimepata Baba, hiki ndo nimepata.
Amina. Ndio. Amina. Kabisa. Amen. Kabisa.
Maombi ulioniombea kweli nimepata, na mimi nimerudi Baba kukuambia asante.
Amina. Asante.
Haleluya. Watu wanashuhudia hapa matendo makuu, lakini unamkuta hata sadaka ya shukrani hana.
Amina. Kabisa. Amina.
Mimi nawashangaga sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Sikwambii usishuhudie, lakini ushuhudie, lakini unatakiwa utoe.
Ndio. Amina.
Mbona kwa waganga tulitoa?
Kuku.
Tulipeleka mbuzi, tulipeleka kuku, tulipeleka vitenge, tulipeleka mashuka.
Amina. Ndio. Kabisa. Amina.
We leo eti umeenda kwa mganga amekuombea umepata mimba, kumbe amekupa kajini mle kakina zinduna, baadaye katakung'ata mikono.
Ndio. Amina.
Unaenda kwa mganga unasema nakushukuru ulivyonipa dawa nimepata mtoto.
Amina.
Unapeleka mbuzi.
Ndio.
Unashindwaje hapa madhabahuni kwenye uponyaji wa kweli ambao ukipona ndio umepona?
Amina. Haleluya.
Unakuja tu mikono mitupu.
Amina.
Jamani, wakati mwingine muage na aibu.
Kwa kweli.
Haleluya.
Amina.
Tafuta chochote mkononi, weka mbele za Yesu, mwambie Yesu, nasindikiza muujiza wangu kwa hiki kichache ulichonipa.
Sindikiza muujiza. Amina. Amina. Haleluya. Kanisa makofi. Haleluya.